Namba moja cha magazeti Tanzania na duniani kwa ujumla.
Sawa. Sawa.
Tunaenda na kauli mbiu ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan, tupande miti.
Watanzania tupande miti jamani, kwa ajili ya uhai wetu sisi.
Maisha ndani ya Dodoma kwa sasa yamerahisishwa na 5G Hotel, hoteli ya kisasa yenye vyumba vikubwa na vyenye mazingira tulivu na salama kwa muda wote. Breakfast ya bure, huduma ya chakula na vinywaji, DSTV, Azam TV na free wifi. Lingine kubwa ni kwamba njoo na gari lako, kwani parking ni ya kutosha. Tunapatikana Dodoma Kisasa, karibu na Alberto Pub. Kwa maelezo au mawasiliano zaidi, piga simu namba 0794120002 ama 0715693006 au tembelea mitandao yetu ya kijamii kote tukisomeka kama 5G Hotel.
Mambo vipi mtazamaji wetu wa Kemgongo TV, karibu sana siku ya leo ya Januari 28 ya mwaka 2026. Naitwa Olivia Moses, bila kusahau niko na Damian Haule, mchambuzi wetu. Vipi vipi vipi?
Tali leo bwana. Leo nakuja kimiti miti.
Uoto wa asili.
Kamata kwanza hiyo bwana, kamata hiyo.
Okay. Sawa sawa.
Alafu mimi nakamata hii hapa.
Sawa.
Director Majani mzigo wake uko kule reception.
Charles.
Chazi iko kule.
Sawa.
Wewe bwana. Tupande miti.
Tupende miti. Sawa. Hii tunaenda kutokana na uhamasishaji wa mama.
Ndio. Mheshimiwa
Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan amehamasisha hili jambo jamani. Hebu hakikisha hapo kwako ukosi mti au miti.
Ndio. Miti tupande kabisa.
Kwa sababu ndio urithi tulioachiwa. Acha kukatakata miti.
Na miti ina kazi nyingi sana.
Umeelewa? Hiyo oksijeni tunayoivuta hewa safi inatoka hapa.
Inatupa vitu vingi sana. Kwenye miti, kivuli.
Kwenye mti gani?
Huyu mkaratusi sijui
Mti gani wa mchongoma?
mwalizete.
Yaani kikubwa tu miti.
Kikubwa mti.
Mti ndio.
Sisi tupande miti.
Niambia miti gani?
Miti gani?
Yaani miti tu. Jamani, tunasema ukichelewa birthday kumuishi mama unasema happy belated, Happy belated birthday Mama Samia Suluhu Hassan, mama yetu mzuri kabisa.
Yeah. Ndio.
Asante. Ndio tumepokea kauli mbiu na tunaifanyia kazi
Tumepokea kauli mbiu na Mheshimiwa Rais kupitia Kemgongo TV, kipindi namba 1 duniani cha kutoka magazetini.
kabisa. Magazetini ndio.
Sisi tunaendelea na ile ile kauli mbiu ya Mheshimiwa Rais kwamba tupande miti.
Miti.
Mheshimiwa Rais, kauli yako tunaenda nayo, na kama unavyoona miti Mheshimiwa hii hapa, na Director Majani pia naye atapanda.
Na sisi tunaanza hivi. Kifurushi kiko pale cha miti. Wewe tuna miti humu ndani.
Hatari. Tunapanda miti.
Sawa.
Kwenye magazeti leo vipi?
Leo ni hayo tu ya miti. Ama uoto wa asili.
Okay.
Karibu sana studio.
Asante sana.
Jifunze kwa pale.
Niweke hapa sasa.
Weka hapo.
Sawa, ngoja niweke hapa.
Sawa sawa.
Tuendelee na kipindi cha magazeti.
Sawa. Kunani kwenye magazeti yako hapo?
Bwana, leo kwenye magazeti nimekamata gazeti la Mwananchi, gazeti la Uhuru na gazeti la Mwanaspoti.
Sawa. Sawa. Hapa na Habari Leo na Raia Mwema pamoja na Wamachinga.
Ndio. Okay.
Tuanze na Habari Leo.
Twende kazi.
Tunaambiwa Samia, tupande miti kulinda uhai.
Ndio.
Mambo hayo.
Ndio.
Aagiza mamlaka kupanga maeneo ya kijani. Mwigulu amesifu ubunifu huo.
Ndio.
Utaipata habari hiyo kwenye kurasa namba 2. Lakini wabunge wataka tume ya Chande iachwe ifanye kazi.
Sodata. Ndio.
Kurasa namba 4 utaipata hapo. Tanzania yaita wawekezaji wa Uingereza.
Ehe.
Mambo mazuri ya uchumi.
Mambo hayo.
Kurasa namba 3 utaipata hapo.
Ehe.
Tunaambiwa Pride yafilisiwa, wadaiwa waitwa Rita. Habari kamili utaipata kwenye kurasa namba 3. Na kwa kumalizia kwenye gazeti la Habari Leo tunaambiwa Tanzania kuanza kuzalisha ARVs June.
Twende kazi.
We, mambo hayo.
Wewe bwana wewe. Wewe ni wa Tanzania, mimi nimewavulia kofia bwana.
Kurasa namba 7. Karibu hapo kwako.
Hapa nimekamata gazeti la Mwananchi. Hasa huyu Mwananchi unajua anasemaje Oli?
Sawa.
Olivia Moses nakwambia kwa bashasha. Mwananchi anasema hofu ya tanda magari yenye chassis number.
Okay.
Hofu ya tanda hiyo. Yatumika hadi usiku mnene bila kuwa na usajili. Wananchi wayataja kuhusika na matukio ya uhalifu. Zimo pia bodaboda.
Sawa.
Polisi lawama. Polisi TRA wazungumzia. Mwananchi huyo.
Samia atoa agizo kwa mipango miji. Mambo gani hayo? Mwananchi huyo, Rais Samia. Afu habari picha hapo, unajua ulimuonyeshaje? Umeonyesha Rais Samia hapa amepanda miti hapa katika siku yake ile ya kuzaliwa.
Anatekeleza yani maneno na vitendo.
Haya ndiyo yaliyotokea Oktoba 29 yatua bungeni. Ha? Mambo yamekuwa ya moto sasa. Haya, hapa namalizia hapa kwa habari ya mwisho kwa gazeti hili la Mwananchi, Chadema kutoa kauli hatima ya no reform. Nimemaliza hivyo kwenye gazeti hili.
Sawa.
Kwako na nini?
Hapa na Raia Mwema tunaambiwa vigogo wakacha Dodoma, warejea Dar kimya kimya, waziri mkuu ashituka.
Twende kazi. Ndio. Ehe.
Kurasa namba 4 utaipata habari hiyo kwa kina zaidi. Serikali CCM ya umana imeumana vipi?
Ndio.
Kurasa namba 2 utaipata hapo.
Sawa.
Viongozi watumika kutapeli migodini.
Nini tena?
Mambo hayo.
Dhahabu hizo, almasi hizo.
Dhahabu hizo Kurasa namba 2 utaipata hapo.
Sawa.
Kachero ashindwa kutambua washtakiwa. Kurasa namba 3 kaisome habari hiyo kwa kina zaidi.
Ndio.
Lakini tunaambiwa DC Shaka amnasa diwani mpiga dili. Mambo tunayotaka hayo.
Ndio.
Kurasa namba 3. Waziri amshukuru rais kuidhinisha fedha. Na kwa kumalizia kabisa kwenye Raia Mwema tunaambiwa Museveni apigania uraisi mahakamani.
Ndio. Mambo yamefika paka mahakamani huko.
Kurasa namba 17 utaipata hapo, karibu kwako.
Nimekamata gazeti la Uhuru.
Sawa.
Birthday ya mazingira. Bwana, birthday. Birthday ya mazingira. Rais huyo bwana. Na amemwonyesha anapanda miti. Yaani habari picha ni miti tu.
Sawa.
Bunge la mpongeza Rais Samia kupaisha uchumi. Uchumi umepaa juu, umepanda. Habari nyingine hapa kwenye gazeti hili la Uhuru kwa kumalizia, Mchengerwa agiza ujenzi gorofa 10. Huyo ni Uhuru huyo.
Sawa.
Kwako una nini?
Hapa na Wamachinga naambiwa Samia kukabili tabia ya nchi.
Twende kazi.
Kwenye hayo mambo ya upandaji miti hayo.
Ndio, ndio.
Ndio, na habari hiyo kwa kina unaenda kuipata pale kwenye kurasa namba 3 kwenye gazeti la Wamachinga. Apeleka neema ya umeme vitongojini Lindi. Zaidi ya bilioni 25 kusambazwa katika vitongoji 159 wilaya ya Liwale Nachingwea, Ruangwa na Kilwa kunufaika. Utaipata habari hiyo kwenye kurasa namba 2. Mwenda forodha imewezeshwa kuimarisha ulinzi mipakani. Kurasa namba 4 utaipata habari hiyo kwa kina, ni ulinzi hupi huo, utaipata hapo. Ndejembi shilingi bilioni 6.202 kulipa fidia wananchi 347 Ludewa.
Hatari.
Utaipata habari hiyo kwenye kurasa namba 2. Na kwa kumalizia kwenye gazeti la Wamachinga tunaambiwa Makamba aongoza ujumbe wa Tanzania katika wiki ya nishati India 2026.
Twende ka.
Utaipata kwenye kurasa namba 4 kwenye gazeti la Wamachinga. Karibu sana kwenye habari za michezo.
Makamba huyu ndio January.
Yes, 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 yes.
Hawa. Sawa sawa. Kwenye habari za michezo Oli sasa, bila kupoteza wakati, bila kupoteza muda, nakwambia sasa, pande mbili, winga mpya Simba.
Sawa. Sawa.
Bwana wewe bwana, wafu nyinyi bwana.
Tulia, tulia, twende kazi.
Bwana Simba huyu ametambulisha mchezaji hatari huyu. Barker ataja jipya. Steven Barker huyo kocha wa Simba, nyuma ya usajili. Usajili huyo, huyu winga balaa kweli kweli huyu. Sasa habari nyingine hapa inasema kocha Simba Yanga ina watu afichua jambo Msimbazi.
Sawa sawa.
Kocha huyo amefichua. Habari nyingine Oli hapa ni Azam FC Singida Black Star zaruka kiunzi CAF.
Sawa.
Kimataifa sasa Arsenal wasiwasi ikiogopa historia.
Sawa sawa.
Arsenal wanaogopa historia. Juzi walifungwa. Sasa mimi Oli kwa kumalizia hapa habari ya mwisho kwenye habari hizi za michezo, kesho Alhamisi Azam na TRA United. Lakini kwa matokeo ya mchezo wa jana Young Africans alishinda goli 3-1 dhidi ya Dodoma Jiji. Yes, Depu huyo akifunga magoli mawili.
Sawa sawa. Ushindi ni wao.
Ndio. Yes, nimemaliza hivyo kwenye habari za michezo Oli.
Tukumbushe ulikuwa na magazeti gani hapa?
Nilikuwa na gazeti la Mwanaspoti, nilikuwa na gazeti la Uhuru na gazeti la Mwananchi.
Ni Habari Leo, Raia Mwema pamoja na gazeti la Wamachinga.
Ndio, ndio, ndio.
Ndio. Sawa sawa. Una lolote?
Sisi leo bwana hapa tunamaliza hivi.
Okay.
Neno la leo ni kuendelea.
Kipindi namba 1 cha magazeti Tanzania na duniani kwa ujumla, tunaenda na kauli mbiu ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan.
Sawa. Sawa. Watanzania tupande miti jamani, kwa ajili ya uhai wetu sisi.
Tupande miti. Miti inatupa kivuli,
Hewa safi.
inatupa hewa safi, inatupa
Lakini pia inanyonya hewa chafu ya carbon dioxide inakuja huko, alafu inatoa hewa nzuri ya oxygen ambayo sisi tunaivuta.
ndio Yes, tunaivuta.
Ndio. Ilikuwa ni hayo tu kwa siku ya leo.
Ndio.
Mjanja ambaye uko Dodoma, unataka kwenda Dodoma, unawaza utakula wapi, na pale Dodoma pia kuna sehemu za kupumzika ambazo zina vivuli.
Mjanja.
Vivuli vinatoka wapi? Kwenye miti. Sehemu ni moja tu, ni 5G Hotel.
Kabisa, kabisa.
Sawa sawa.
Na watu wa Dodoma pia nao pia wanapanda miti.
Wanapanda miti.
Watu wa Tanga yo wanapanda miti.
Wanapanda.
Nyumbani kule, Mkwakwani pale.
Tunapanda.
Chumbageni.
Jamani, tukutane kesho panapo majaliwa Mwenyezi Mungu.
Ndio.
Usisahau kufanya nini?
Kupanda miti.
Kupanda miti.
Alafu cha kuongezea mpaka bosi wa Kemgongo TV.
Ndio.
Mkurugenzi mkuu na jopo zima ile la uongozi wa Kemgongo TV nao pia wamepanda miti Kemgongo kule.
Ndio. Ndio. Ndio hivyo, yani ni kauli mbiu ambayo mama ametupa mwongozo. Ukipewa mwongozo na mama ufanye.
Ndio.
Unafanya.
Viongozi wa Kemgongo TV, Bwana Abel pamoja na Bwana Lamu na uongozi mzima, management yote wamepanda miti.
Ndio.
Na sisi pia Ndio.
Wakisindikizwa na Kemgongo FC.
Na sisi pia tumepanda miti.
Ndio. Kabisa.
Ndio.
Asante.
Maisha ndani ya Dodoma kwa sasa yamerahisishwa na 5G Hotel, hoteli ya kisasa yenye vyumba vikubwa na vyenye mazingira tulivu na salama kwa muda wote. Breakfast ya bure, huduma ya chakula na vinywaji, DSTV, Azam TV na free wifi. Lingine kubwa ni kwamba njoo na gari lako, kwani parking ni ya kutosha. Tunapatikana Dodoma Kisasa, karibu na Alberto Pub. Kwa maelezo au mawasiliano zaidi, piga simu namba 0794120002 ama 0715693006 au tembelea mitandao yetu ya kijamii kote tukisomeka kama 5G Hotel.